Project imejipa kama yalikuwa ni malengo hayo, mmemaliza nafasi ya 5. Hakuna shaka msimu ujao mtakuwa na matamanio ya kufanya vizuri zaidi. Na kuna nyakati tofauti pia nilikuwa nikimsikia hata Khalid Chukuchuku akisema tunahitaji kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mambo yakagoma. Maandalizi ya msimu ujao na sajili zitakuwa za namna gani?
Kwanza sisi kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba sisi tunataka kutoka kuwa surviving mode club kwenda kuwa competition club. Sasa yale matokeo yatakayotokea ya mwishoni yatakuwa ni sehemu ya ule mpango kazi, kwa sababu katika vilabu vyetu vya mid table hivi tukiwa realistic, uweze kusema kwamba bwana mimi nataka niende nikagombee niishie nafasi ya pili. Ni ngumu, lazima tuwe kweli, kwa sababu ya investment, kwa sababu pia budget ya timu zetu namna zinavyotengenezwa. Kwa hiyo lakini lazima ujitengenezee mazingira kwamba okay, wanapokuja kuviangalia vile mid table club, basi club yangu mimi ikawe juu pale namba 1. Hiyo ni moja kati ya malengo yetu makubwa sana, kwamba lazima tuhakikishe kwamba unapowatoa wale wakubwa ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiusajili, wa kifedha, wa uwekezaji ambao unafanyika, basi lazima sisi tuwe sehemu tunaonekana sehemu fulani pale tupo juu. Kwa hiyo tumetoka kuwa surviving mode, tunataka tuka compete, lakini pia tunajua na wengi wanakutuangalia kwamba bana hawa walishia nafasi ya 5, je, msimu unakuja itakuweje?
Itakuwaje?
Na ndio maana mwalimu aliweza kutoa ripoti yake mapema sana. Baada ya kukabidhi ile ripoti na klabu ikaweza kufanyia yale mapendekezo kwenye ripoti mapema sana. Na sisi ni moja kati ya klabu ambayo vilishamaliza usajili muda mrefu sana. Kilichobaki sasa hivi tunakusubiri tu watu warejee kwa ajili ya maandalizi, tuanze na
Tutambulishie pia.
Kwa hiyo tayari kila kitu kiko.
kutambulisha. Sisi tushamaliza kila kitu, ndio maana unaona tumerelax.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.